Wapendwa taifa na familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Kristo.
Tumaini letu.
Basi nikizingatia itifaki yote, kwa kuwa wote walikushatambulishwa, naomba tupokee salamu hiyo ya jumla. Nimesimama hapa kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Biashara ya Mkombozi. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa Benki ya Biashara Mkombozi, nimesimama hapa, nimetambulishwa kama mwenyekiti wa bodi. Majina yangu kamili ni Gaspar Kasimiri Njau. Ni furaha kubwa sana siku ya leo kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia fursa, ametupa kibali cha kukutana hapa kwa ajili ya shughuli hii tunaifanya ya kuzindua huduma muhimu kweli kweli, huduma ya wakala mkakati, Strategic Bank Agent. Nichukue nafasi hii kukushukuru sana Baba Dennis, paroko wa parokia ya St. Joseph, kwa kutenga muda wako kuja kuwa na sisi na kutufungulia rasmi shughuli hii. Lakini wapongeze na kuwashukuru management na staff wa Benki ya Mkombozi kwa hatua ambayo tumefikia katika kufikisha huduma zetu za benki kwa wateja wetu wengi zaidi. Lakini pongezi kubwa ziende kwa wale ambao tayari wameshachukua fursa hiyo ya kuanza kutoa huduma hii. Tumeambiwa tayari kuna mawakala wa kimkakati 10, na tukaambiwa pia kwamba malengo ya benki ni kwamba angalau mwaka kesho mawakala hawa wa kimkakati wawe zaidi ya 50. Mimi ningetamani nisikie 100, ukizingatia kwamba kanisa au wateja wetu walengwa wako Tanzania nzima. Benki iko mikoa 9 sasa hivi na matawi 9, matawi 13, samahani, kwenye mikoa 9 ya Tanzania bara ambako kuna mikoa 26. Kwa hiyo kitakwimu ni mikoa michache ambayo imeshafikiwa. Tunatamani kweli kweli tuweze kufikia mikoa yote 26, na ni hatua kwa hatua. Kwenye maneno yangu nisisite kuwashukuru pia mamlaka inayosimamia sekta ya mabenki, Benki Kuu ya Tanzania, kwa kutoa idhini kwa mabenki kuweza kupeleka huduma kwa wateja sehemu zote kwa kutumia mawakala. Miaka iliyopita huko, miaka ya 70, 80, 90 hata 2000, kwa wale ambao tunakumbuka, mimi bahati nzuri nimefanya kazi benki zaidi ya miaka 35. Nakumbuka watu wakipanda basi kutoka Bagamoyo au Kibaha kwa mfano, Kisarawe, kuja Dar es Salaam kupata huduma za kibenki. Hiyo ni wakati ule kabla hata huko nilikotaja Bagamoyo, Kibaha na kwingine hawajapata uwezo wa kuwa na matawi ya benki. Leo hii mamlaka inayosimamia sekta ya mabenki imetoa hiyo fursa. Mabenki yana matawi sehemu mbalimbali kama nilivyosema, Benki ya Mkombozi tayari tuna matawi 13, lakini pia mamlaka ikaruhusu kutumia mawakala kutoa huduma mbalimbali za kibenki. Kwa kweli ni hatua kubwa sana sana ambayo mamlaka ilifanya, ukizingatia mchango mkubwa unaotolewa na sekta ya mabenki kwenye kukuza uchumi.
Kuendeleza huduma hii ya mawakala kwa upande wa Mkombozi Bank, nimesema utatusaidia kuwafikia wateja wetu, wateja lengwa au kwa Kiingereza tunasema target market, ambayo sehemu kubwa ni Kanisa Katoliki na mashirika yake na waumini popote pale walipo. Huduma hii sio tu itasaidia kupunguza ombwe lililopo kwa takwimu zilizopo, na hizi ni takwimu zilizoko kwa public. Kuna shirika taasisi inaitwa Finscope, mara kadhaa wanafanya utafiti kuangalia huduma za kibenki zimewafikia Watanzania wangapi, na kwa takwimu zilizopo za mwisho kabisa ambazo zimetolewa mwaka 2023, mwaka jana, ni kwamba kulikuwa na Watanzania milioni 7.2 ambao hawajafikiwa na huduma za kibenki. Mpaka wanatoa ile ripoti ya mwaka jana, namba hiyo imeshuka kutoka milioni 7.2 kuwa milioni 4, milioni 6.400. Hivyo basi, ukiangalia kisoko kwa ujumla, bado tuna idadi kubwa ya Watanzania ambao hawajafikiwa na huduma za kibenki. Ni matarajio na matamanio yetu kwamba huduma hizi kupitia kwa wakala mkakati sio tu itarahisisha kwa wale wateja ambao wako tayari wanatumia huduma za kibenki kupata huduma hizi kwa urahisi na wepesi zaidi, lakini pia zitatuwezesha kuwafikia wale wateja ambao kwa sasa hawajafikiwa na huduma za kibenki, si tu kwa sababu hazipo, inawezekana kwa sababu hawajapata maarifa ya kutosha. Kwa hiyo kupitia mpango huu wa huduma ya wakala mkakati, tunaamini kabisa kwamba benki itatumia fursa hiyo kupeleka elimu pia kwa wale wenzetu milioni 6.4 ambao wako nje ya soko la huduma za kibenki. Lakini kama nilivyosema, itarahisisha pia na itatoa wepesi kwa wale wateja wetu ambao tayari wanapata huduma za kibenki waweze kupata huduma hizo kwa wepesi, kwa haraka na kwa gharama nafuu zaidi. Gharama sio tu gharama ya fedha ile tozo inayotozwa, lakini gharama pia kwenye swala la muda. Nikirudi tena zamani, watu walikuwa wanatumia muda mrefu sana ukiacha kusafiri, lakini hata foleni kwenye benki kusubiri kupata huduma. Hilo tunaamini kabisa kwamba kwa kutumia wakala mkakati ghasia hiyo au usumbufu huo au gharama hiyo ya muda itakuwa imeondolewa. Nimalizie kwa mara nyingine tena kupongeza ubunifu mkubwa unaoendelea kwenye sekta ya mabenki, lakini pia ubunifu unaofanyika na wataalamu wetu wa Mkombozi Commercial Bank wakishirikiana na wadau wengine, hususan sekta ya simu, makampuni ya simu ndio wadau wakubwa tunapozungumzia dijitali, huduma za kidijitali, lakini hata hizi za huduma za kimkakati. Ni kazi kubwa inayofanyika. Tuombe wale wote ambao wanatusaidia kwenye ubunifu waendelee na ubunifu huo. Miaka kadhaa iliyopita ungemwambia mtu kwamba unaweza ukapata huduma ya kibenki kwenye simu yako, tulikuwa tunaona kwamba ni utani kabisa, unapataje huduma ya benki kwenye simu? Lakini huo ndio uhalisia wa sasa hivi na ndiko tunakoenda. Bila kuweka chumvi, ni wapongeze sana hawa wabunifu wetu na maofisa wetu wanaotusaidia kwenye upande wa kidijitali, Benki ya Biashara Mkombozi. Na huu shuhuda Na utoa bila kuweka chumvi. Mimi ni mteja wa benki tatu tofauti. Hizi mbili sitazitaja kutokana na maadili, siwezi kuzitaja, lakini moja ya benki hizo ni Mkombozi. Mimi ni mteja wa Mkombozi na mteja wa benki nyingine mbili. Kwenye hizi benki kuna huduma ya simu, mobile banking zote, ambayo ni nyota 150 nyota namba nyingine kama ilivyo ya Mkombozi 06 alama reli, unachagua huduma unayoitaka. Juzi, leo ni Jumatatu, siku ya Jumamosi, nilikuwa nahitaji kununua umeme. Nikaangalia ni benki gani ambayo nimezoea kununua umeme. Nikajaribu ya kwanza ikakataa. Nikajaribu mara ya pili ikakataa. Nikajaribu benki nyingine, sitaji majina, ikanikatalia. Nikajaribu tena ikanikatalia. Nikasema haiwezekani, leo lazima nipate umeme. Nikaingia kwenye application ya Mkombozi, nyota 150 nyota 06 reli, nikachagua kununua umeme. Ni muamala mmoja tu nikapata ule umeme, tena very fast. Niwapongeze sana sana, niwapongeze sana sana wenzetu wanaotusaidia kwenye hiki kitengo cha dijitali. Ni ubunifu mkubwa, endeleeni kufanya kazi hiyo na tuweze kuendeleza huduma zetu za kibenki, tuweze kuwafikia wateja wetu lengwa mahali popote pale walipo. Tumeanza kidogo kidogo, wakala mkakati wako 10. Niwaombe sana wale wawakilishi wa parokia mbalimbali walioko hapa, parokia za Dar es Salaam, mawakala hawa 10 ambao tayari mmeanza kupata huduma hizi, mtusaidie kuwa mabalozi wa kupeleka habari kwa wenzetu wote parokia zote, na sio Dar es Salaam tu, tunatamani iwe Tanzania nzima, ili tuweze kufikisha huduma zetu kila mahali ambapo wako wateja wetu lengwa. Kwa haya machache naomba niishie hapo. Niwashukuru sana sana kwa kunisikiliza, na kama nilivyoagizwa, naomba nikukaribishe sana Baba Dennis, uje sasa utupe neno lako na hatimaye utufungulie rasmi huduma hii ya wakala kimkakati. Asanteni sana.